Naona kesi nyingine ya mwanaume ndani ya familia, ndani ya mahusiano, lakini amefyatuka, ameondoka kama kwa namna fulani hivi ya kukimbia. Sasa Mungu anataka kumrudisha huyu mtu kwa nguvu, yani kwa nguvu na kwa viboko. Ni mwanamke namuona yuko hapa, Roho Mtakatifu anataka kumuondolea hiyo aibu. Dada, hebu waambie hao watu.
Shalom.
Shalom.
Ni kweli baba anachoongea ni kweli. Toka mwezi huu umeanza, mimi mume wangu hayupo nyumbani. Nikija kanisani nakuta labda amefungua mlango kabatini, hajaacha hata hela ya watoto, ameweka 2000, ameondoka zake. Na mwezi huu tangu uanze hata hela ya matumizi ya watoto hajatoa kabisa. Nikimsemesha anasema hali ni ngumu, anasingizia madeni anayodaiwa.
Kwa hiyo amekutoroka
Nipo mwenyewe na watoto. Nikimsemesha habari ya matumizi anasema atatoka kazini jioni, akitoka ataleta, lakini hajasubutu kuja mpaka leo ndivyo kuja, hajaja kabisa tangu mwezi uanze.
kwa muda gani sasa? Kwa hiyo ametoroka na hujui aliko, ila mnawasiliana tu na hataki kuja nyumbani.
Mimi hapana, sijawasiliana naye kabisa, sijamtafuta. Nilikuwa nasubiri nijue Mungu atakachoamua ni kipi, maana hata ndio hitaji niloandika.
Umesikia hiyo kesi? Unataka arudi?
Amen.
Tunamrudisha. Amen. Lakini hiyo pia itadhihirisha nguvu za Mungu kwake huyu dada na hata kwa majirani waliojua kwamba mwanaume ametoroka. Aishivyo Jehova niko ambaye niko, mume wako atakuja.
Amen.
Amen. Na mara hii akirudi atakuwa na akili ya kukuhudumia na kuhudumia familia.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Sogea hapa. Baba, nimetamka iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amen. Nenda ukamsubiri. Atakupigia simu mwenyewe. Wiki hii inayoanza itakuwa ni wiki yako ya ushuhuda. Hebu sema.
Baba, mimi nashukuru kwa sababu hata usiku wa kuamkia juzi nilivyolala nikaota ibada iliyokuwa inaendelea ndo kama hii unavyoongea leo, ukaniita ukanitamkia kabla mwezi huu haujaisha, ndo ukaishia hapo.
Aya. Ya. Maana yake Mungu amethibitisha, si ni kweli? Na uliambiwa neno hili hili ambalo limekufanya uje hapa mbele kuhusu mume wako kutoroka.
Ni kweli hivi hivi. Amen.
Maana yake ni kwamba Mungu amekuthibitishia kwamba hili lililosemwa hapa ni kweli.
Amen.
Limekuwa.
Amen.